Taarifa za kuaminika kutoka katika vyanzo mbalimbali vya habari za kimichezo duniani vinaeleza kwamba beki kisiki wa Simba Sports Club Henock Inonga Baka hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba msimu ujao, ataachana na Simba na of course vilabu kadhaa barani Afrika vimevutiwa na huduma yake. Moja kati ya klabu ambayo imevutiwa na huduma yake ni RS Berkane. Hii ni klabu ambayo of course ina mahusiano mazuri sana, ina mahusiano mazuri kweli kweli na mnyama Simba. Ikumbuka kwamba misimu miwili nyuma RS Berkane iliweza kununua nyota mmoja wa kutumainishiwa wa klabu ya Simba, na hapa namzungumzia Clatous Chota Chama aliye kuuzwa kwa kiasi kikubwa cha fedha kuelekea kwenye klabu hiyo ya RS Berkane, na hivi leo RS Berkane nayo imeonyesha nia na dhumuni halisi za kuhitaji huduma ya huyu beki kisiki, beki wakati wa klabu ya Simba Mkongomani, anamzungumzia Henock Inonga Baka. Lakini pia klabu ya USM Alger ya pale nchini Algeria nayo ipo katika harakati za kuhakikisha wanainasa saini ya mchezaji huyu, na ikumbuke ya kwamba haya yote yametokea mara baada ya kiwango bora na kiwango kikubwa ambacho Henock Inonga Baka amekionyesha katika michuano ya kombe la AFCON pale nchini Ivory Coast alipopewa nafasi ya kuhudumu kama beki wa kati katika michezo kadhaa aliyocheza kwenye mashindano yale makubwa kabisa barani Afrika. Of course ilikuwa ni moja kati ya performance kubwa katika mechi zote ambazo alicheza. Henock Inonga Baka ni mchezaji wa daraja la juu, ni mchezaji mkubwa kwelikweli, ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa, aliweza kufanya mambo mengi makubwa pale nchini Ivory Coast, na hiki ndicho kitu ambacho pengine kwa namna moja ama nyingine kiliweza kuuza jina lake, kiliuza pia mileage yake na kumtangaza yeye, pengine alijitangaza kupitia zile mechi za AFCON. Na basi kupepesa macho hapa tunamzungumzia Mamelodi Sundowns, miamba is Brazilians, Mamelodi Sundowns, Masandawana nao wapo mbioni kabisa kumalizia dili la kumsaini nyota huyu. Sasa katika vilabu hivyo vitatu ambavyo nimeviorodhesha hapa ama nimevitaja hapo, ni klabu gani ambayo ina nguvu ya kuweza kumnasa Henock Inonga Baka moja kwa moja? RS Berkane ndio klabu ambayo inapewa kipaumbele na Simba. Wamekuwa wakifanya madili yao ya wachezaji kwa muda mrefu na wanaaminiana na of course wanafikia makubaliano mazuri, hawana of course hali ile ya sitofahamu. Wamekuwa wakifanya hivyo katika wachezaji kadhaa ambao wamekuwa wakiuziana mawasiliano, lakini pia biashara zinazofanywa na klabu hizi mbili zinakuwa ni biashara nzuri, inakuwa ni biashara ambazo of course zinatengeneza msingi mzuri kwa namna moja ama nyingine, na imekuwa ni taarifa mbaya kwa mashabiki wa Simba kuona kwamba nyota wao mkubwa beki huyu kisiki mlinzi wa klabu yao hatakuwa sehemu ya Simba msimu ujao. Hili ni pigo kwelikweli kwa mtu ambaye anaifahamu Simba, hali iliyokuwa nayo hivi sasa ni pigo haswa.